Kupanda gari mimi bado, si bado, bado nimekuja na bajaji.
Haya. Naam, makala ni muziki Jumaa. Mpenzi msikilizaji, mimi ni Ali Bilal ambaye niko nayo kwa mara nyingine tena katika makala haya ambapo hii leo niko na msanii studio hapa, msanii ambaye nilipenda kuwa naye lakini kwa uwezo wa Mungu nimekuwa naye. Karibu, watu wangependa kujua ni nani ambaye niko naye.
Nashukuru. Mimi naitwa Raymond, unaweza kuniita Rayvanny kutoka WCB Wasafi. Mtani kwetu eka eka, ukienda sokoni kariri vichochoro, geto na mkeka tu, hakuna kitanda shuka wala godoro. Eka eka, hakuna kibatari ndani giza totoro, mvua ikinyesha nyumba inageuka kaboti ya komoro.
Safi kabisa. Karibu Radio France.
Nashukuru sana, nashukuru.
Ujio wako wa ngoma yako hii mpya Kwetu imepokelewa vizuri.
Kwetu. Ya, nashukuru sana.
Unafikiri ni kwa nini?
Mi nafikiri ni kwa sababu nimeimba maisha halisi ya Watanzania wengi. Kwa hiyo hujua ukiimba kitu ambacho kipo katika maisha yetu ya kila siku, watu wanapenda, kwa sababu siku zote watu hawapendi kudanganywa. Nafikiri ni hicho.
Na ukiangalia Raymond, wewe upo kwenye fani ya muziki kwa muda mrefu, au sio?
Ndio, ndio.
Na sasa hivi ndio umetoka, watu wanakufahamu kupitia ngoma yako hii Kwetu.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo kuna nyimbo zozote ambazo uliwahi kurekodi?
Ya, kuna nyimbo ambazo nishawahi kurekodi na nilitoa wimbo wangu mmoja unaitwa Upo Mwenyewe. Haukufanya vizuri sana. Nafikiri ni kwa sababu nilikuwa kidogo na matatizo na management yangu, lakini nilifanya nyimbo, baadhi ya nyimbo huko nyuma. Yeah.
Na nikirejelea swali langu hapa, ukiangalia nyimbo yako kweli imefanya vizuri, na labda unafikiri ukivuta picha nyuma, unafikiri nini ambacho kimechangia kwa asilimia kubwa kuhakikisha ngoma yako hii inakubalika?
Mi nafikiri ni uongozi wangu, management yangu, timu nzima wameamua kunisaidia kijana wao. Ya, support imekuwa kubwa pia na medias tofauti wana support pia kazi yangu, na wananchi pia wanaipokea vizuri kwa sababu wengi wanaonifuatilia wanajua jinsi ambavyo nimepata shida katika mziki, wanajua jinsi ambavyo nimekutana na vikwazo katika mziki. Kwa hiyo nafikiri wameamua nipokee kijana wao na kuweza kunisupport. Nafikiri ni nguvu ya hizo sehemu zote, kuanzia management, media mpaka raia wenyewe. Kwa hiyo ndio maana nyimbo imeweza kupokelewa vizuri.
Kweli kabisa. Unajua si rahisi sana msanii kufanya nyimbo na kuweza kupata nafasi ya kuhit kama ngoma yako inavyohit.
Kweli. Kweli.
Na labda unafikiri hapo baadaye ngoma ambazo zitazofuata labda unatarajia kwamba zinaweza kupata nafasi kubwa kama hii ilivyo, au kuna mikakati gani ambayo umeifanya hapa ili kuhakikisha umetoka na unatoka kweli?
Mimi ninachoweza kusema kwamba naangalia nilichofanya nini na kipi nikifanya ambacho kitakuwa kikubwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo ni tathmini ya ubongo wangu, na nikimwomba Mungu wangu pia nisaidie, juhudi pia kujituma ili nifanye kitu kikubwa zaidi. Nafikiri ndo plani ambayo niko nayo. Na watu wategemee vitu vizuri zaidi ya hichi nilichotoa. Yeah.
Unafikiri ni rahisi msanii kuingia kwenye tasnia ya muziki na kuweza kutoa ngoma na kutoka bila kuwa na uongozi?
Sio rahisi. Labda uwe na bahati tu. Kwa sababu sasa hivi muziki ulivyo ni biashara kabisa. Ni kitu ambacho sio cha kukurupuka. Ni kitu ambacho kinataka utaratibu. Kwa hiyo lazima kama msanii kwanza uwe na kipaji binafsi, alafu pia lazima uwe na watu ambao wanakuongoza, kwa sababu studio kulipa, kurekodi studio ni hela pia, na kufanya video ni hela pia. Hamna director utampa nyimbo akufanyie video bure, kwa sababu kuna gharama za ma video queen, vitu vingi ambavyo vinahitaji pesa. Pengine msanii huna uwezo wa kipesa, lakini una kipaji tu. Kwa hiyo unapopata uongozi kwanza unakusimamia katika swala zima la kurekodi, kwamba utengeneze kitu ambacho kizuri, watu wakakipenda, ukashauriwa, Ukatengenezwa. Kwa hiyo unakuwa huna stress ya kwamba nafanya vipi kuhusu swala la kusambaza wimbo wangu, nafanya vipi swala la kurekodi, nafanya vipi swala la kufanya video. Kwa hiyo ukijikuta unakuwa na stress zote hizo afu ni msanii mwenyewe, unaweza kushangaa hata wimbo wenyewe usiandike mzuri kwa sababu una mawazo ya vitu vingi. Kwa hiyo msanii kama msanii, vizuri kujiweka wewe vizuri kwanza. Ukishakuwa na kipaji, watu wengi ambao wanaweza kukusaidia.
Na kuna swala pia la nidhamu ambalo mara nyingi limekuwa likishuhudiwa miongoni mwa wasanii.
Ndio.
Tuchukulie mfano kama hivi tayari wewe umetoka, lakini baadaye Mwenyezi Mungu analeta kheri, pesa zinapatikana huku na kule, unapata sifa, alafu baadaye unalewa ile sifa na unasahau wapi ulipotoka.
Yeah. Ndio. Ndio.
Vipi kuhusiana na hilo? Umejipanga vipi ili kuhakikisha halitokei kamwe kwako?
Nafikiri swala linaendaga na tabia na kutokujitambua. Hasa ukijua wengi tunatoka maisha ya tabu, wengi tunatoka katika familia duni. Ukifikiria kabisa kwamba umemwacha mama yako nyumbani na uhitaji wa hata sukari ya kuweza kupikia chai. Ukikumbuka kwamba kuna wadogo labda wa kaka zako wanahitaji hata nguo za kuendea shule, viatu. Afu ukayaona majukumu yako na ukaona jinsi ulikotoka na Mungu alivyokufungulia milango. Mimi sidhani kama unaweza ukadharau watu na ukaidharau hela yako. Lakini ukijichukulia wewe binafsi, ukaona hii hela ni ya kwangu naitumia mimi, ukasahau watu ambao uko nao nyuma, utasahau hata ulikotoka, utadharau tu watu. Kwa upande wangu mimi sidhani hiyo kama itatokea.
Hivi Raymond, tuseme wimbo wako huu Kwetu ulitunga mwenyewe au ulitungiwa?
Nitunga mwenyewe.
Ilikujaje?
Mwenyewe. Kutokana na
Labda watu ambao wanakusikiliza wakati huu wangependa kujua fikra ilikujaje hadi kupanga mashairi ambayo ukikaa chini unafikiria, so huyu kijana kafikiria nini hadi kutunga mashairi ya aina hii?
mimi ni mtu ambaye nimeishi maisha ya chini sana. Ni mtu ambaye maisha yangu ni ya chini sana. Mtu ambaye ni katika maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo naiona distance na gap la watu ambao tuko hali ya chini ambao hatujiwezi. Watu ambao hatujiwezi tuko katika hali ya chini. Naiona distance na ya watu ambao wana pesa wanajiweza, hasa katika swala la mahusiano. Mtu ambaye huna kitu huwezi kuthaminika kwa mwanamke mzuri anayejielewa. Kwa hiyo nikawaza, kwa nini sisi kila siku tukiwa huku chini hatuwezi pata nafasi ya kuwa na mwanamke ambaye yuko vizuri au anajiweza. Kwa hiyo nikaongea ile hisia ambayo wengi natukuta. Wengi huwa tunaogopa kuongea uhalisia wa maisha yetu, kuonyesha hata kwetu kwamba huyu ndo mama yangu, huku ndo ninakokaa, kutokana na mwanamke anajiweza. Lakini mimi nimeamua nitumie na hii akili ya kuandika mashairi hivi ilinijia kutokana na maisha halisi ambayo mimi nimepitia na yaona. Kuna wakati mgumu sana mtu ambaye hujiwezi kuweza kwenda sawa na watu ambao wana pesa wanajiweza. Kwa hiyo nimemwambia mwanamke uhalisia kabisa wa maisha yangu. Huku ndo kwetu, maisha yangu yako hivi, lakini kwa swala la kukupenda na kupendana mimi na wewe lipo. Kwa nafikiri nimewakilisha watu wengi sana ambao wana maisha hivi.
Tuseme historia ya muziki wako ni historia ya kweli.
Historia ya muziki wangu ni historia ya kweli kabisa. Yeah.
Naam. Upande wa pili tuchezee basi kibao Kwetu. Eliazar, upo tayari?